Ya huyu mtoto imenifanya niwaze mbali sana.
Eh,
Imenifanya niwaze macelebrity wa Tanzania ambao wameshawahi kuingia kwenye hili sekeseke la video zao kuvuja, ambao wengi wao sasa hivi ni mama, wana watoto.
kuvuja. Wana watoto ambao wameshaanza kumiliki simu janja.
Wengine wameanza kumiliki simu janja, lakini wengine bado ni wadogo, lakini ni watoto ambao wako exposed kwenye mitandao.
Mm. Ni wadogo. Mm.
Na one thing they say about the internet, the internet doesn't forget.
For sure.
Haisahau. I'm just nawaza kwa jicho la mbali kwamba hivyo watoto wakija kukua baadaye, alafu pap mtu akaja kurudisha, unakutana na
Wanakutana na hizo.
Eh.
hii
Hey.
Hiyo inasumbua sana.
ni ya mama yako hii.
Mimi nitakupa kisa ya jamaa yangu mmoja alikuwa mtata.
Mm.
Unajua wale watata, yani mfano hata akikuta mimi nimeonewa hivi anavaa ile ugomvi.
Mm.
Ila kuna siku alikuwa naye dada yake.
Mm.
Siku akatoka akaenda kumsalimia. Fika pale akakuta dada yake aza ndumba, aza na makambo ya ndumba.
Mm.
Dada yake ni wale wa makahaba. Ilimuumiza sana kichwa. Alafu dada akamwambia, dada, kumbe unafanya hii makazi? Akamwambia
Ndio maisha yangu.
yani yeye akamjibu majibu ambayo haikumfurahisha. Huwezi amini, yule jamaa yangu alitafuta sumu akakunywa.
Mm. Ha.
No.
Yeah, akakunywa. Sasa walimuwai, walivyomwai kaseme so sababu ndo kwamba kwa nini umekunywa sumu, ndo ikawa imeelezwa kwamba matabia za dada na nini na kitu gani.
Sasa we
No.
Sasa yule jamaa baadaye amekala, kumbe ile sumu ilikuwa haikuishaga yote mwenye mwilini, ikaenda kumletea problem mwenye figo.
Mm.
Figo akatangulia mbele wake.
Ah.
Kwa ndo haina tofauti na ya huyu mtoto.
Ya huyu mtoto, kwa sababu yani ni it's a big shame tena, especially kwa watoto, kuna zile bullying na nini.
Mm.
Imagine wewe unaenda shule, wenzako wote wanakucheka kwa sababu hiyo, yani it takes a piece of you.
Mm. Ni kweli. Na hili linatutafakarisha sana kwa sababu tunatakiwa tujiangalie kwa sasa vitu gani tunavyoviposti mtandaoni. Kuna vitu unaposti tu, unaposti, sasa hivi ni wakati wangu, acha ni post.
Unakwambia matokeo ya
Ila huko mbeleni sasa wewe umeshakuwa mkubwa, mtu mzima, una familia, una watoto. Watoto wako wanaonyesha, mnamwona mama yenu enzi zake alikuwa hivi, unachekesha. Yaani ni picha ambazo ni za aibu, hatuwezi kuangalia. Kwa hiyo sio tu kuhusu picha kuvuja mitandaoni hizi za uchi za nini, hapana. Hata vile vitu ambavyo tunaviposti mtandaoni tunatakiwa tuwe makini navyo sana.
Mitaa inaamua.